Lakini kuna jambo lingine la muhimu kabla hatujaendelea na michango yetu. Nitumie fursa hii kuwapongeza sana Yanga kwa ushindi wa jana. Wameliwakilisha vizuri taifa letu, wamepeperusha bendera vizuri na tunawatakia kila la heri kwenye fainali zilizo mbele yao. Tunaamini wataleta kombe safari hii. Mheshimiwa Bunge, baada ya pongezi hizo, Mheshimiwa Dr. Thea Medard Ntara atafuatiwa na Mheshimiwa Neema Gerald Mwandabila. Mheshimiwa Ali Hassan King ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi. Na mimi nianze kwa kupongeza wizara na hasa Waziri Gwajima na naibu wake. Angalau tunaanza kusikia wizara wanasema ina wakawaka, yani kuna amsha amsha ndani ya wizara. Lakini hata hivyo ni bado muendelee. Mimi nitazungumzia hili swala ambalo sasa hivi limeota mizizi, na hasa kwa wazazi ambao ni baba na walimu. Mheshimiwa Spika, hawa walimu tunawakabidhi watoto, lakini sasa hivi limeibuka kweli hili wimbi. Walimu wanakabidhiwa watoto ili wakawafundishe, lakini imetokea walimu hao ndio wanawabaka watoto, walimu wanawabaka wanafunzi. Kuanzia mwezi wa 3 mpaka wa 4 kuna kesi 6 za walimu wanawabaka wanafunzi. Sasa wazazi wanajiwaza,